Kwingineko kimataifa, kundi la Hamas sasa limetangaza uwezekano wa usitishaji wa mapigano kati yake na Israel. Haya ni kwa mujibu wa kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh. Hatua hii pia ikifuatia majadiliano ya majuma kadhaa kati ya Marekani na Israel. Mkataba huu utashuhudia Hamas ikiwaachilia wafungwa huku Israel nayo ikiwaachilia Wapalestina waliokamatwa. Sharon Wambui anatueleza zaidi.
Baada ya kipindi kirefu cha vita kati ya Israel na Hamas, kuna matumaini kidogo baada ya kiongozi wa Israel kutangaza uwezekano wa kusitisha mapigano. Kusitishwa huku kwa muda kunaweza kuwa na manufaa kwa pande zote mbili, kwani kutawezesha kuachiliwa kwa mateka na Hamas kutoka Gaza kwa kubadilishana na Wapalestina waliofungwa na Israel. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na washirika wake wamekuwa wakipinga kusitishwa kwa mapigano na hawajatoa taarifa yoyote kuhusu kusitishwa huko. Mashambulizi ya angani ya Israel kwenye ukanda wa Gaza yanaendelea na watu 12 wamepoteza maisha yao baada ya kombora la Israel kulenga hospitali ya Indonesia huko Gaza, ambayo Israel inasema ilikuwa ya kujibu mashambulizi kutoka hospitalini. Miongoni mwa waliofariki ni wagonjwa na mfanyikazi wa matibabu, kwa mujibu wa mamlaka ya afya katika eneo linaloongozwa na Hamas. Maeneo mengine yaliyoshambuliwa usiku wa jana ni kambi ya wakimbizi ya Bureij, Rafah na mji wa Gaza na maeneo mengine. Watu 13,300 wameripotiwa kuuawa tangu kuanza kwa mapigano haya mwezi jana. Sharon Wambui, Runinga ya Citizen.